Utapanda ghorofa through the stairs ama utapanda ghorofa na lift? Wengi wetu tutasemaje? Which one is faster and energy saving? Fast and energy saving ni nini? Si ni lift? Sio ni common sense tu. Ukipanda na lift unaokoa time pia. Na sasa na mwingine ataenda na stairs. Lakini you never know. Kwenda kukaa pale juu, maybe you will be required to stay much longer. Na yule mtu alipanda na stairs, maybe huenda awe amedevelop kitu inaitwa stamina. Haleluya. Huenda amedevelop stamina na ile endurance ya kuweza kukaa pale juu long enough. Lakini yule alitumia stairs alifika haraka, lakini hakutengeneza nini? Stamina. Kweli ama uongo? Sasa neno la Mungu nalo liko hivyo, ya kwamba imani hii, tuliongea kuhusu imani. Kwa wale wanaoingia tunaongea kuhusu the object of our faith. Hallelujah. Kwa wale mmefika, tunaongea the object of our faith. Imani yetu tumeiweka juu ya msingi gani? Hallelujah. The object of our faith is God and God in His word. Why? Because God, his faith, your faith works in God's promises. It is relied on God's promises. Hallelujah. We lean on God's promises. And we lean on God's promises because he who promised is faithful to accomplish what he has said. Bwana asifiwe sana. So we are saved by faith. Tunaokoka kwa imani. We receive Christ by faith. John 1:12, even to them that believe in his name. John chapter 1 verse 12, even though them that believe in his name. So we are saved by faith. We are justified by faith. Hallelujah. Romans 5:1. Tunahesabiwa, yani tuna a justification. Hallelujah. By faith. We become God's children by faith. Galatians 3:28. Tunafanyika watoto wa Mungu kwa imani. Na sasa unaweza kwenda kushuhudia mtu umwambie nimeokoka. Wewe umeokoka? Kuokoka ndio nini? Ndio kusema nini? Unastuliwa, si ndio? Sasa kama huna birth certificate, wajua ukiokoka mpaka upate nini? Birth certificate ambayo inasema your names are written in the books, in the Lamb's book of life. Upate birth certificate ambayo inasema you are now the child of God. Hata ukienda kutafuta passport, si utaulizwa birth certificate ndio ajue ukoo wako na parents. Hallelujah. Sasa the same way with the spiritual birth. Hallelujah. Sasa we are God's children by faith. We are made righteous by faith. Katika Romans 10 tunafanywa wenye haki kwa imani. Kwa imani gani? Kwa imani kwamba tunamwamini, tunaamini neno lake na tunashikilia hapo na hakuna kitakachotusongesha. Haleluya. Hebu aliye karibu nawe mtingishe, tingishe, tingishe. Hebu angalia neighbor yako kama ako safe. Is your neighbor safe wherever they are? Be your brother's keeper. Be your brother's keeper. Amen. We are tumelindwa kwa imani. Tusome First Peter 1:5. Petero wa kwanza 1. Petero wa kwanza 1.
Haleluya. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani ili mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Haleluya. Mnalindwa na nguvu za Mungu. Sijasema msichukue life insurance, gari yako usikatie insurance, ama biashara yako usikatie insurance. Insurance ni nzuri, lakini as much as hizo insurance ni nzuri, kuna hii insurance ya Yesu. Haleluya. Kuna hii insurance ya Yesu ambaye ni neno lake. Unalishika na unalikwamilia hapo. Ahadi za Mungu unazishika na unazikwamilia hapo. Haleluya. Lakini utakwamilia kitu ambacho hukijui mpaka usijui hizi ahadi ziko hapa nyingi tu, lakini mpaka upekue pekue hili neno, ulisome, ulipende. Na si ni kweli kuna watu wanasema nampenda Mungu. Nani hapa hapendi Mungu? Hebu ainue mkono ule mtu hapendi Mungu. Nani anasemanga anapenda Mungu? Hata mimi nainua mkono napenda Mungu. Nani anasemanga anapenda Mungu? Sasa na ninauliza swali, how can you say you love God more than his word? Unawezaje kusema unampenda Mungu zaidi ya kuliko vile unapenda neno lake? Itawezekana wezekanaje? You can never say you love God more than you love his word. The level you love God is the level you love his word. Is directly proportional. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kiswahili inaenda sambamba. Yaani vile unavyosema nampenda Bwana na vile unapenda neno lake inaenda sambamba, haiachani. Haleluya. Haviachani. Na sasa tumejua kwamba tuko na insurance. We have victory over the world by faith. Hiyo hiyo First John, the letter of John, First John 5:4. We have victory by faith. Yani tuna ushindi kwa imani. Amen. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtalipokea taji la utukufu lile lisilo. First John 5:4. First John 5:4. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtalipokea taji la utukufu. The crown of glory. Ndio hiyo. There is a crown of glory. Na crown of glory inapewanwa nani? The victorious. So we have victory by faith. Tumetoka kwa Paris Olympics. Kuna Muethiopia mwingine alisukuma Mkenya wakaenda kumaliza. Wakataka kudisqualify huyu Mkenya, lakini Mkenya aka appeal, na kwa sababu kuna cameras huyo Muethiopia akaonekana ndiye akona makosa, akawa disqualify ingawa alivuka laini wa kwanza. Sasa si kumaliza mbio kuna determine crown of glory, ni keeping the rules and regulations. Every game has got its rules and regulations. The game yoyote. Hallelujah. Hamjaona mtu anafunga bao na nakataliwa na inakuwa so controversial. Amen. Na inakuwa so niweke. Inakuwa so controversial na hiyo crown inakataliwa. So we have victory over the world by faith. Ulimwengu tunaushinda kwa imani. Amen.
Amen.
Ulimwengu tunaushinda kwa imani. Kwani hamjasoma? Hatutasoma. Nitakuwapatia homework. Uende 2 Corinthians chapter 10. Inasema silaha zetu ni za kiroho. Bwana asifiwe sana. Silaha zetu za kivita ni za kiroho. Haleluya. Sasa hiyo ni mambo ya imani. Kwa sababu silaha, vita vya kiroho vinapigana na silaha za 2 Corinthians 10 inasema mambo ya kwamba mambo yetu si ya kimwili. We are not fighting a carnal war. Hallelujah. Na hiyo spiritual eyesight. Amen. Lakini bado msisahau object of our faith ni neno la Mungu, he is the origin of his word. And therefore whoever says he loves God must also to be seen to be loving his word. Hallelujah. Na sasa hautasema, hautatuambia mimi nampenda Mungu, mimi nampenda Mungu, tutaona kama unalipenda neno lake, unalisoma. Are you giving the word of God inaitwa adequate ama quality time? Quality time. Ambia mwenzako quality time.
Quality time.
For ladies, sijawaingilia. I'm not being biased, eh? Lakini allow me niwatumie.
Hallelujah.
Allow me niwatumie. Si mnaweza chukua hata 4 hours saloon. Hata you don't mind, hata kama laini ni ndefu.
Even 6 hours.
Even 6 hours. Sasa na ikifika kwa neno, hatuna time ya kusoma neno. Hata mimi sikuangi na time ya kusema neno, let me be honest. But I create time. We never get time to read the word.
That's true.
What we only do is we create time.
That's true.
Hata mimi sina time za kuomba. Wewe uko na time za kuomba? Ah, mimi sina. Kama wewe uko na time, well and good, mimi sina time ya kuomba. Wewe kama uko na time ya kusoma neno, mimi sina time ya kuomba. What I do, I create it.
That's true.
Yaani ninajipanga, ninajischedule. Kama ni usingizi, ninajua wanasayansi wanasema ukilala 5 hours as an adult, ukilala zaidi ya 5 hours hizo zingine una waste. Alafu tena anarudi anasema who is the most difficult person to wake up? Bishop, ni mtu gani ni mgumu kumwamsha wakati amelala? The person who is pretending to be sleeping is the most difficult person to wake up. Eh? Wakati watu wamelala, alafu unawaamusha. The person who is pretending to be sleeping is the most difficult person to wake him up.
That's true.
Kwa sababu ukitaka kumweka pesa kwanza ni kama hapo anang'orota, sasa ndiye atang'orota ile ya uongo. Haleluya.
Amen.
Nataka kusema nini? Nataka kusema na nikatumia wadada ya kwamba tunaweza tumia muda mwingi kusoma neno, yaani ku make up, kwa ile make up tuangalie kwa kioo. Huwa ninajionea mahali ninakaa na watu wa kwetu, mtu anapita kwa kioo anajiangalia, anaenda tena anarudi anajiangalia, alafu unafikiri labda hiyo imeisha, tena ukae usahau, ukute tena amerudi amejiangalia. Lakini sasa it is a challenge, tuangalie pia, tutamani neno hili, neno tulitamani, tutamani neno. Kama tungekuwa ni, unajua sasa hata mimi saa ingine ninakuwa jealous na watu wa football. Wakati World Cup ilikuwa inachezwa Amerika, hapa Afrika unajua mpira ukichezwa mchana Amerika, hapa ni usiku. Na saa zingine unachezwa Amerika na hapa ni karibu na asubuhi. Na saa hiyo tutaungoja, hatutalala, tuungoje tena kesho asubuhi tutaenda kazini, lakini tu watch World Cup inachezewa Amerika. Lakini kwa sababu ya time ya Afrika tunaachana na how many hours? Karibu 8 hours. So hata Aaron anakubaliana na mimi ya kwamba huo mpira ukichezwa huko na huku hizo time hazingia, na kesho tutaenda kazini. Na hata ukilala kazini watu watasema huyu alikuwa kwa World Cup. Hallelujah. Sasa hivyo hivyo na neno la Bwana, Bwana asifiwe sana. Hata tukiingia kwa udaku, udaku unaendelea, Na udaku na udaku na udaku na udaku, hatulali. Lakini ikifika ni kusoma neno, tunalala usingizi. Kweli si kweli? Amen. We cannot please God without faith. Hebrews 11:6. We cannot please God without. And if God says we cannot, he means exactly that. Hallelujah.
Amen.
You can give $100 US. Lakini if you're not giving it by faith, whatever is not of faith is sin.
Is sin.
Chochote kisicho cha imani ni dhambi.
Amen.
Whatever doesn't please God, it must be sin.
Is sin.
Now, without faith, it is impossible to please God. Hallelujah. So wakati tunaitishwa tutoe sadaka zetu, tunatoa kwa imani. Hallelujah. Tunatoa kwa imani. Ukijiangalia hutatoa, ukiangalia hali zako hutatoa. Hallelujah. Na ndio sasa imani imefananishwa na mkulima. Mkulima anayekuja angalie mawingu hatapanda huyo hatapanda. Kwa sababu anaenda kulingana na hali ya anga. Hallelujah. Lakini unaambiwa upande asubuhi bila kuangalia anga, alafu tena urudi upande jioni, you may never know. Ni ile asubuhi ulipanda ama ni ile ya usiku. Hallelujah. Imani. Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Kama huwezi kumpendeza Mungu, utampendeza pastor. Hallelujah. Pasipo imani. Sasa hii kumpendeza Mungu nataka saa ingine nianze nitake kuijua zaidi. Pasipo imani siwezi kumpendeza Mungu. Hallelujah. Kumbe Mungu yeye hufanya vitu vyake kwa system ya imani. Hallelujah. So mpaka tuingie kwa hiyo system. Kwa sababu sasa huwezi communicate na Safaricom mahali hakuna network. Zamani before hii minara ijengwe jengwe, tulikuwa tunaenda kujialign na mnara wa Voi. So ninatoka hapo Meruka naenda mpaka Canon Kituri Secondary. Na saa zingine wife wangu mimi niko na nyuki, yeye ako nyumbani. Akienda kufika huko Kituri ndio ajialign na ule mnara wa Voi ndio apate network ya Safaricom, anakuta missed calls zinaingia ti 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 ti, messages zile zimehang. Zinaingia missed calls. Kwa sababu nilimtafuta lakini hako kwa network. Haleluya. Ambia mwenzako uko na missed call ngapi? Kwa sababu hatukujialign na mnara unaitwa imani.
Amina.
Hatukujialign na huu mnara unaitwa imani, kwa sababu Safaricom wameweka minara yao. We cannot pray without faith. Hatuwezi kuomba pasipo imani. Haleluya. So tunaweza soma hiyo James chapter 1 verse 6, Yakobo 1:6. Yakobo 1:6, James chapter 1 verse 6. Maandiko yanasema hivi kwa Kiswahili version: ila na aombe kwa imani pasipo. Hebu tuanzie 5. Tuanzie 5. Lakini mmoja wenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila condition. Ukisikia ila ni masharti, ambia mwenzako masharti. Condition, masharti na sijui nini kutumika. Ila na aombe kwa imani pasipo mashaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Haleluya.
Tulisema the object of faith ni Mungu. Mungu habadiliki, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye anasema nitakuponya na ni final. Haleluya. Ni juu yangu na wewe tukwamilie kwa hiyo ahadi. Na tunapokwamilia kwa hiyo ahadi, anasema pasipo kuyumbishwa yumbishwa ama kupeperushwa ama kuyumbishwa yumbishwa. Mara ngapi tunayumba yumba between two opinions? Eh? For how long are you going to stand between two opinions? To falter? For how long are we going to falter between two opinions? Eh? Nimepona, sijapona, nitabarikiwa ama sitabarikiwa? Huu mtihani nitaupita, sitaupita? Yani uko katika hali ya kusita sita. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie ya kwamba Biblia inasema kwamba pasipo kuyumbishwa yumbishwa tukaweze kusimama, tukaweze kushika hili neno. Na nilitangulia kusema that our faith is made easier by the fact that God does not change. He is the same yesterday, today and forever. Ukisahau mengine mengine, hii usisahau. That is how our faith is made easier. Hallelujah. Hauhitaji kung'ang'ana. Mwanadamu anaweza kuwa na wewe leo, kesho awe kigeugeu. Hata kuna mtu akaimba wimbo kigeugeu, madaktari vigeugeu. Hallelujah. Kuna mtu aliimba hiyo wimbo. Sasa Mungu ni mwema. Wanadamu wakiwa vigeugeu, Mungu yeye hakui kigeugeu. Geugeu. Na sasa kama Mungu hakui kigeugeu, sasa kila mtu akimbilie hapa. Tunaambiwa nchi ya Somalia iliposambaratika, watu walikimbilia kambi la wakimbizi. Sasa sisi sote tuwe wakimbizi kwa hili neno, kwa sababu kama hawa wanadamu wanakuwa vigeugeu, sasa mahali tunapata refuge ni neno la Bwana. Na Bwana. Na mimi nakwambia usikonde bure. Kama ulipiga kura yako, usiende ukilia hizi kura tuliziharibu, hawa viongozi tuliwachagua, na ndio sasa hawa wamekaa hivyo walivyo, hivyo ndivyo wanadamu walivyo. For your information. And they are not going to be any better. Hallelujah. Yaani si kwamba siombi, mi naomba na sisemi ati mambo yasibadilike, lakini hawa ni wanadamu. Mungu ndiye anawabadilisha. Akiokoka, basi nasema well and good. Lakini kama hajaokoka, wanadamu ni wale wa ni wale wa. Kuna mtu alikuwa anataka kubadilisha hii Kenya, akajaribu ikashindikana, akasema acha nibadilishe mkoa wangu, niwachane na Kenya sasa nibadilishe mkoa wangu. Akajaribu akaona hapana, ni ngumu. Akasema sasa huu mkoa nimeshindwa kubadilisha, nibadilishe district. Akajaribu akaona hata district imekuwa ngumu. Ai, sasa nitafanya nini? Akasema nitabadilisha division ya Wundanyi ama. Akajaribu akaona ai, imeshindikana, sasa nitabadilisha village. Alipofika kwa village akaona imeshindikana, akasema hata sasa mimi nitajibadilisha mimi sasa. Hallelujah. Sasa mimi ndio nitajibadilisha. Nitaanza na mimi nibadilike. Because everyone is struggling to change the world. No one is willing to change himself. Hallelujah. Kila mtu anang'ang'ana, hata nyumbani mimi ninataka bibi yangu abadilike. Na mimi na bibi yangu naye anataka mimi nibadilike. Mtoto anataka wazazi wabadilike, wazazi wanataka watoto wabadilike. Sasa kila mtu anataka mabadiliko, hata mimi nataka. Lakini sasa hapo tumepata answer kwamba Ikishindikana naanza na wewe mwenyewe. Hapo ndio mahali rahisi pa kuanzia. Wacha tuanzie hapo tu, mahali pa rahisi pa kuanzia. Hata mwingine aliniambia ati nikiokoka sioni kama nitakaa kwa hii wokovu. Mimi sitaki kuokoka alafu ni backslide. Hii wokovu haikimbiliwi. Usikimbilie wokovu, unaweza kimbilia uokoke alafu backslide. Na alafu nikamuuliza swali rahisi. Kwenu mna watoto nyumbani, na wewe si siku nyingine ulikuwa mtoto. Ulipoanza kutambaa ukaanza kuwavua, Kitaita tunasema kuwavua, yani ile kuroll na kuamuka. Na ulipoanguka mara ya kwanza uliacha kuwavua ama ulienda ukiamuka ukianguka ukiamuka ukianguka na mwishowe ukatembea? Sasa hapo nikamwambia wewe jibu unalo wewe. Haleluya. Jibu unalo wewe. Haleluya. Neno la Mungu hivyo ndivyo lilivyo. Haleluya. So usiniambie I have tried several times and I have failed. No. Keep on trying. Haleluya. Mtumishi wa Mungu alitupatia assignment jana, mimi nafikiri nilikula mtihani. Unajua kuna watu wanakula mtihani. Mimi nataka niwachekeshe kidogo muamuke. Yaani mtihani ulikuja makaratasi ikapewana, alafu ndizi zikapewana. Kumbe swali liko kwa hilo ndizi. Jamaa hata kabla hajafungua karatasi akakula ndizi. Swali la kwanza lilitokea lilihusu ndizi na ashakula mtihani. Sasa jana mtumishi wa Mungu alitupia mtihani, tukakula mtihani. Yaani tuliambiwa jiwe ni kubwa na kuna nyondo ndogo. Lakini ili jiwe inatakana lipigwe mara 10 ndio lipasuke. Sasa ni mara ngapi lipasua jiwe? Tuliulizwa hiyo swali. Bwana asifiwe sana. Kumbe lilipoanza kupigwa ya kwanza ilianza kupasuka kutoka upande wa ndani. Nyundo ya mwisho ikamalizia upande wa nje. So wakati unaona unaomba maombi, nashukuru yule mtumishi alituongoza Morning Glory. Congratulations for him. Alikuwa anatuambia mambo ya kuomba. Yaani tuombe pasipo kukoma ama kushika moyo. Yaani persistent prayers, yani pasipo kuwa na moyo wa kuchoka haraka. Na mimi nikamuongezea kwamba ile parable tuliambiwa ya yule jaji mkatili ambaye hakutaka kupea mama mjane haki yake, lakini out of the woman's persistence ikamfanya huyu akasirike, but he gave her the rights of inheritance anyway. Hallelujah. Sisi hatutafuatana na vile alikasirika, sisi tutafuatana haki ilipewana haikupewa. Alipata haki yake. Bwana asifiwe sana. Alafu sasa Yesu anauliza kama swali, and now then, kama huyu mtu ambaye ako mkatili anaweza kupeana haki, basi na sisi tuwe tukitamani neno. Hallelujah. The object of our faith. Sijatoka kwa topic kabisa. Tunaambiwa kwamba we pray, we cannot pray without faith, kwa sababu imani ndio inafanya tuombe. We are to live by faith, Galatians 2:20. We live by faith. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna kitu sijaongea na ndio ningeanza nayo, lakini ndio kama nataka kumalizia nayo. Faith does not deny the fact that kama ni ugonjwa uko, faith does not deny the fact. Hallelujah. Faith does not deny the fact. Lakini what the faith does, it looks beyond. Hallelujah. Faith does not deny the fact that there is the existence labda of a problem. Uko mgonjwa, unaumwa. Faith does not deny kwamba hauko mgonjwa. What faith does, it says it is seeing beyond even uko.
Ugonjwa. That is why nimalizie na hii story ya Goliath. David na Goliath. David alimwambia Goliath, "Wewe unanikujia na mkuki na silaha kubwa kubwa, lakini mimi nakujia na jina la Bwana Mungu wa Israeli, Mungu wa majeshi ya Israeli." Hallelujah. He did not deny the fact that there was a giant called Goliath. What he did, he did not even stare at the Goliath like so many of us do. Unakaa hapo ukikodolea giant macho. Kama ni ugonjwa, unakaa hapo ukikodolea macho. Hallelujah. Shift your eyes from staring at the giant. Whoever the giant is, I don't know your giant. Maybe it is an addiction. Maybe it is some lack here and there. Maybe ni relationship, I don't know what it is. Lakini kuna huyo Goliath ambayo at some stage ama kwa njia nyingine tunakutana na hawa. We don't deny the fact that they are there. What we are doing is we are looking at the word of God. Hallelujah. Na sasa the object of our faith, Mungu anasema saa ingine we personalize problems. Hallelujah. Unaipersonalize. David was wise enough. Hakupersonalize, akasema unanitukana mimi kama Daudi mpakwa mafuta wa Mungu. Hakusema, alishift the focus. Isiwe ni Daudi anatukanwa, ni Mungu wa majeshi ya Israeli anayotukanwa. So what David was saying, my problem is God's problem. Hallelujah. My challenge is God's challenge. Na ndio sasa hakuipersonalize. Sometimes unakutana na shida, unaiweka so personal, unaipersonalize. Hallelujah. Na mpaka unaion, unaiita yangu. Hallelujah. David was a very wise and anointed servant of God. Napenda sana kumtumia David of the Bible. Napenda kumtumia kama mfano kwa sababu ya hiyo testimony alikuwa naye. There is also something we call the testimony. Testimony si strategy ya kushinda the present challenge, kwa sababu a present challenge will require a new strategy. Sasa testimony si strategy ya ku overcome the present challenges, lakini testimony gives you the strength. Inakufanya uangalie nyuma uone how you overcame the previous challenges, then you use the testimony ikupee nguvu nao na kukupea strategy ya kuweza kuovercome the next challenges. Bwana asifiwe sana. So challenges zetu zinahitaji yesterday's testimonies. Hallelujah. Though the same formula you used to yesterday may not work for today's problem. The yesterday's formula may not necessarily work for today's problem. But the testimony, keep it. Ambia mwenzako, keep the testimony. Itakusaidia sasa kupata nguvu na kustand na kuweza kuendelea. Haleluya. Tuko hapa kwa conference. Mungu akitujalia tutakutana tena kwa mafundisho. Lakini mimi nimefika mahali nikaanza kupenda neno sana. Hivi naturally hivi nasikia kupenda neno. Na nikiwa kama unasikia kama mtu anapata homesick ama mtu ule anasema ati watu hawanipigii simu siku hizi kwani watu wamenisahau ama mbona watu hawataki mambo yangu. Hapana. Neno la Mungu.
Kwanza. Bwana asifiwe sana. Alafu nikimalizia, Biblia inasema glorify God and then he will draw men unto himself. Bwana asifiwe sana. Uweze kumtukuza Mungu naye alete watu kwake. He will draw men unto himself. Umehubiria watu, watu wanakaa kama wako vichwa ngumu, hawataki kusikia neno, watu wako kama wako shughuli zao, lakini your duty is to glorify God and then God's duty is to draw men unto himself. Hallelujah. Do your part, do your best, and God will do the rest. Do your part and God will do his part. Bwana asifiwe sana. Na Mungu atusaidie sana, ili kama kuna kitu tutahitaji kupenda wakati huu ni neno la Mungu. Siri nyingi zimefichwa hapa. The hidden treasures, zinaitwa treasures, zinaitwa mysteries. This is a mystery, this is a treasure. Hallelujah.